Sasa nisikilizeni, nikisema makusudi makusudi, mnajibu makusudi. Makusudi makusudi, kuendesha bila helmet, kuendesha kwa spidi kubwa,
Makusudi,
kuendesha kume kunywa visungula,
makusudi,
kuendesha kibabe,
makusudi,
kuendesha kwenye taa nyekundu.
ndiyo makusudi, makusudi.
Makusudi makusudi.
Tukaandaa michezo hii ambayo itakuwa na faida tatu. Faida ya kwanza ni ya wewe kukusaidia kiroho, kwamba uwe salama kiroho hata kwenye kazi zako. Faida ya pili ni wewe kukusaidia kimazoezi. Bodaboda wengi wanaendesha pikipiki, lakini afya ya mazoezi hakuna wakati mwingi. Sasa mpira utawasaidia kuingia kuwa pamoja na kufanya mazoezi ya pamoja na kuwa vizuri katika viungo vyenu. Kimaandiko nitasoma andiko moja tu, Timotheo 4 mstari wa 8. Pastor Baraka atatusomea Timotheo 4 mstari wa 8. Tunapoanzisha michezo kama hii ina faida ya kiroho, ina faida ya kimwili, lakini pia nikasema tusifanye hivi hivi. Tutaanza na bodaboda 10. Mshindi wa kwanza atapata bodaboda 5. Hiyo timu ya kwanza. Haleluya. Bodaboda 5. Mshindi wa pili bodaboda 3. Washindi wa tatu bodaboda 2. Hizi ni kwa ajili ya nini? Tunajua bodaboda wengi sana wanapokuwa kwenye vikundi vyao mnaendesha pikipiki za watu, zingine za mikataba. Lakini mnapokuwa kama kundi lenu mkaamua kuwa na bodaboda 5, mmeshinda, mkaziendesha, zitazalisha na mwisho na nyinyi mtajikwamua katika maisha. Na hii michezo niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii michezo haitaishia hapa. Tutaifungua hapa, tutaenda mikoa mingine mwakani mpaka Tanzania nzima. Tunataka wacheze michezo katika jina la Yesu. Tumekuwa na timu 30 za Kinondoni, yaani Kinondoni nafikiri ndio wameingia wengi. Nafikiri nasikia wengine mpaka leo wanasema na sisi hatujapitiwa, tunahitaji. Tutaliangalia hilo baadaye. Bwana asifiwe sana. Kinondoni ziko timu 30. Temeke timu 6. Kinondoni nikisema wajipigieni makofi kama mpo. Mkuu wa wilaya yuko hapa, Mungu akubariki. Temeke tunao timu 6. Kigamboni timu 8. Ubungo timu 12. Ilala timu 10. Haleluya. Jumla ziko timu 66.
Uzinduzi. Naomba upige makofi ya nguvu, inaonyesha ushindi. Najua mtume ana nia njema kabisa kwa ajili ya kijana, vijana wetu ambao wanashughulika na mambo mengi kwa ajili ya maisha yao. Na najua baada ya zoezi hili au mashindano haya wengine watapata tuzo zao. Ajenda sana sio ile tuzo ambao tutapokea, ni ule kumjua Bwana Yesu, kujua maisha. Bila Mungu hayawezi kwenda vizuri, lakini ukiwa na Mungu kama kijana utamaliza vyema. Mimi nilimpokea Yesu nikiwa kijana kabisa. Kwetu kule Uganda nilikuwa napiga dansi vibaya sana, na naamini asingekuwa Yesu nisingekuwa hapa leo. Nilikuwa mvuta bangi mzuri sana, na yani bangi ilinisumbua sana. Unajua ukitembea hivi unaona majengo yanataka kuanguka, lazima utembee hivi ili uyaweke sawa. Lakini Yesu aliponikuta akaniokoa. Na naona hapa mkurugenzi Majiza ananiangalia huko, atanisumbua na hilo neno, usilitumie huko. Pigia Bwana Yesu makofi. Na nashukuru sana kwa fursa hii ambayo nimepewa, na Mungu awabariki sana. Tupende competition zetu hizi na tujisupport kwa kuwepo kwetu, na Mungu atatubariki. Bwana awabariki sana.